Bwana bwana, dunia ina mambo.
Hatari kwelikweli nakwambia.
Na unaambiwa msifiaye mvua basi imemnyea.
Na unaambiwa wawili wakipigana, wewe fanya mambo yako.
Penzi kitovu cha uzembe, na mapenzi ya wili usiyaingilie.
Wapenzi. Noma kabisa.
Bwana, sisi tutoe pole kwa Malkia Karen, amepigika.
Tena pole pole kubwa sana, maanake kuna kupigika na kubamanizwa.
Huyo kaban
Maanake ile kabananizwa.
usinichekeshe, hii ni ya kusikitishwa.
Ah, ni kweli. Kwa sababu gani? Si umeona hata ile story inavyojieleza. Niko peke yangu ndani usiku,
Inajieleza hivyo, yaani peke yake hakuna, yani ipo ndio.
hana mtetezi, hana msaidizi, sauti. Unajua tena watu wanaishi kizungu jue. Ukipigwa kizungu unajua watu hawakusikii.
Au kusikia ile kuna ile kupigwa ile ya ku
Sasa kwa kwetu kule Uswahilini unapigwa kelele kila unapata hata msaada. Watu wanaweza akaja, lakini inawezekana mko rooftop uko juu, vioo vimefungwa, huku wewe huku unapigika.
Unasikia. Sawa sawa. Basi ndio. Basi tumkaribishe kwanza mtazamaji, si ndio?
Ala,
Alafu tuendelee.
sahihi kabisa.
Naona jambo limekukaa hapa ndugu yangu.
Kwa upande wako limekuweka wapi?
Pole. Mimi nimelibeba kwa sababu wanaume mna shida gani nyie?
Ah, huwezi jua.
Karibu sana mtazamaji wa 69 Media na hii ni The Gossip Table. Sisi tumeanza hapa kwa masikitiko kwa sababu story ambayo tuko nayo hapa ni ya masikitiko, si ndio?
Ndio kabisa.
Mimi hapa Sami Baby nimesikitika nikiwa na pamoja na mwenzangu Ching.
Mimi naitwa Ching the baddest, ndimu mtumbadi.
Ching with 6 @gmail.com.
Ching.
Nimeikalili hiyo. Tuko na story ya Malkia Karen. Tunafahamu Malkia Karen mtoto wa marehemu Gardner G. Habash, lakini pia ni mwanamuziki huyo Bongo Flava na anafanya vizuri kabisa.
Yeah.
Siku chache nyuma tujikumbushe, Malkia Karen alikuwa akisherehekea penzi lake lilivyokuwa linashamili na kunawili baada ya kuvalishwa pete, na siku ya kuvalishwa pete, na sio pete tu bali ni bonge la pete, akazawadiwa na iPhone 17.
Pete la thamani.
Yes, baba wa watoto wake wawili ambaye ni meneja wake pia.
Ndio.
Tukasema mashallah, kuna watu wanabahatisha wanaume. He? Kumbe aisifiaye mvua imemnyea.
Ni shida.
Story ambayo inaendelea hivi sasa, Malkia Karen alionekana amekuwa ameposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram, picha yenye muonekano sio yule dada mrembo mwenye chocolate color mwenye ngozi laini, bali ngozi yake ambayo ni laini inaonekana kuwa na majeraha ya kupigika.
Kipigo kizito.
Kabamamizwa, umesemaje ile?
Kabananizwa.
Kabananizwa.
Kabananizwa maana kwa mujibu wa story inavyokwenda, Malkia Karen na huyo mumewe au mpenzi wake, kesi kubwa tujui ni nini, lakini kile kitendo cha, unajua unaposoma story unaambiwa kanibananiza na ukuta kwenye kichwa zaidi ya mara nne mara tatu, unaelewa vizuri eh?
Ndio. Ndio. Sawa sawa,
Alafu sasa ukiunganisha na mimi ni mtoto wa kike, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa anakosa msaada, sijui napataje msaada. Sasa angemuua, angemtoa roho juu kwa the way ile story inavyokwenda.
Na angemuua kweli. Hiyo mbaya ujue. Hiyo mbaya Ching. Sawa. Na Karen aliandika baadhi ya maneno kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Ndio.
Mimi naomba niyasome haya.
Yanukuu.
Aliandika na aliandika kwa masikitiko na maumivu makali Ching.
Lazima alipokuwa anaandika, sio alikuwa analia, ala chozi linamtoka.
Yes. Lazima. Hivyo umeona hizi alama lakini.
Unajua unaandika kitu yaani unasikitika. Inawezekana alikuwa anaandika, inawezekana yuko hospitali alikuwa anaandika hiyo.
Ndio.
Maana sikapigika usiku wa manane.
Hey, usiku wa manane. Na kwa nini waga mnawapiga usiku wa manane?
Au inawezekana kakosea, alitoa jibu tofauti.
Sasa kuta mtu unakosea mchana lakini unapigwa usiku. Kwa nini?
Au inawezekana huyo mpenzi wake alikuwa kalewa,
Ukimwangalia mimi yule kaka zake sidhani kama ni mtu wa mapombe kulewa sana.
kwamba sio mtu. Ah, sasa wewe unafikiri mtu wa mapombe anajionyesha
Tunawajua.
kama akina nani?
Kina Masele cha pombe, tunawajua.
Ah, kina Wasele.
Sawa, Karen aliandika hivi: imagine mwanaume anampiga mwanamke namna hii kisa mapenzi. Tena mwanamke asiyejua ugomvi wala kupigana. Na nimepigwa usiku nikiwa helpless, sina nguvu wala kukuwa na mtu mwingine yoyote wa kunitetea. Hivi ndivyo baba watoto wangu ameamua kunifanyia. Naumwa kichwa mwili mzima, nimegongwa zaidi ya mara 6 ukutani.
Jamani,
Subhanallah. Aliandika hivi Malkia Karen.
itabidi akafanye kipimo cha x-ray cha kichwa.
Yeah, X-ray.
X-ray, si ndio hiyo?
X-ray, yes.
Cha
Nikajua utasema ultrasound.
jamani. Mimi sijasoma mambo sana au kwa kingi, kuna baadhi ya vitu hata kama sivijui, kuna vitu navijua.
Ndio, X-ray.
Akafanya hiyo kwa sababu unajua katika sehemu ambayo muhimu sana Uso na kichwa. Na kwenye kupiga wanaume huwa hawaangalii. Yaani kwamba yeye na miemko yake ya hasira unaenda kumharibu mtoto wa watu shepu, sura, unaelewa, na hatujui ndani ya kichwa kuna tatizo gani. Maana angempiga angemuua. Usichukulie poa, unabananizwa kwenye ukuta zaidi ya mara 6, manake ile
Ndio. boom Hatari.
bufo lako ile kichwa manake unapigishwa na ukuta, unafikiri masiara.
Buffalo.
Bora hata upigwe ngumi. Kwa hiyo huyu bwana, huyu jamaa huyo, mpaka Malkia Karen kaja akaongea maneno kama haya, alafu baba wa watoto wake ujue.
Yes, na hapa nipo natafuta ujumbe wa Shilole.
Sasa
Shilole alizungumza kitu lakini yes, kuna kitu alikizungumza Shilole. Wakati ukiendelea kuzungumza hapo,
Shilole naye sikashakutana na vipigo.
Shilole naye ashakutana na kipigo pia. Ila naye pia hiyo what goes around comes around.
Alishaumuka.
Naye ila alimpigaga Nuhu.
Kipindi kile alimpiga Nuhu Mziwanda.
Inasemekana hivyo. Alikuwa akimpiga.
Kwa hiyo alichokifanya huyu baba mtoto wa Malkia Karen hajafanya fair kwa kweli.
Lakini
Na hatujui chanzo ni nini, kwa sababu kitendo cha kuchukua maamuzi kumpiga mtoto. Unajua wenzetu Ulaya kule hauruhusiwi kunyanyua mkono, huku tu sisi wa Tanzania ndo tuna mambo ya Kiswahili, kumpiga mwanamke au kumpiga mtoto.
Ndio. Kumpiga.
Umeelewa?
Sawa sawa, ndio.
Lakini huku kwetu mwanaume, kwa sababu ndo sisi ndo wanaume tuna nguvu. Mimi bwana, kwa upande wangu nikisikia mwanamke kapigwa na mwanaume, alafu unajua kuna kipigo chingine unaweza ukavumilia.
Ukavumilia maumivu.
Kwamba umepigwa just kama umekerana, umeshukua bahati mbaya mara moja tu mkono umekutoka.
Huo.
Basi yule mwanamke kama kafanya kosa, anajua kabisa mimi nimefanya kosa na mume wangu kaniazibu.
Ndio.
Lakini sasa ile kupiga kama unampiga mwizi. Yaani unampiga kama mtu ulikuwa umjui, na huyo mtu unampiga kakuzalia na kulelea watoto wako.
Tena wawili.
Na ukimwanga sasa, Malkia Karen ni mpole, sijawahi kuona yule dada ni upole wake kama na watu wengine.
Malkia Karen na watoto wawili.
Yaani yule dada ni mpole kiasi kwamba mimi mwenyewe nilishangaa kwa nini Malkia Karen anaimba.
Ndio. Kwa watu wapole wataki kuimba.
Kwa sababu tulikuwa tunamjua Malkia kabla baba yake, umeelewa? Kwa sababu alikuwa anadekezwa sana kiukweli na baba yake.
Ndio.
Na baba yake kamkabidhisha kwa watu
Kwamba wamlee
na wamlee, na ndo si ndo mtoto ndo yule yule, na watoto wengine.
watoto wengine, lakini yule ndio mkubwa.
Yule ndo mkubwa
Na amekulia sana kwenye muda mrefu kakulia kwenye mikono ya Lady Jaydee pia.
eh? Shilole anasemaje?
Shilole bwana, Shilole mbona kama vile kapotea? Lakini Shilole, okay, posti ambayo niliona ya kuhusu Shilole amezungumzia na kulaani kitendo hicho na kusema kuwa mwanaume huyo achukuliwe hatua. Alafu katika zungumza akawa amewatagi polisi, yani polisi kwamba wachukue hatua kwa sababu ni swala la kikatili.
Ndio. Kwani Malkia Karen ameolewa au anaishi tu?
Ndio kwanza alivalishwa pete ya uchumba.
Wamevisha rasmi pete.
So jua ile sogea tuishi tulee watoto wawili.
Kwa alizaa alafu baadaye ndo masuala ya ndoa yanafuata. Sasa kutakuwa kuna ndoa tena hapo? Jamani, ndoa itakuwepo kwa kipigo hicho. Sasa wewe hujaingia kwenye ndoa unakutana na kipigo kama hicho.
Lakini eti kuna story inasemekana kwamba hii ni kiki.
Kwamba ni kiki. Sio kweli.
Kwamba eti ni kiki.
Kwamba alipigwa muda mrefu ama ile tukio limetokea.
Kwamba imetengenezwa tu kiki.
Ewe.
Kweli chingi watu wanazungumza wanasema ni kiki.
Hiyo kiki ya aina gani labda?
Kiki ya vipigo.
Hamna kiki hiyo bana. Yaani wewe utoke kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mimi ninachofahamu mimi kwamba unaweza ukapigwa nusu ya kifo, lakini baadaye ukarudiana na mpenzi wako.
Mimi napita huku nakutana na comment. Kweli?
Umeelewa vizuri? Yaani mnaweza mkapigana kiasi kwamba mwasema hawa warudiani tena.
Ndio. Na wakarudiana na penzi likawa jipya kama ndio kwanza wametongozana.
Na hizo na usishangae Malkia Karen akaja kwenye mitandao akasema jamani mnisamee, ni hasira, sijui ni nani.
Ilikuwa ni kiki.
Inawezekana pia.
Au amesema ni kiki na yeye.
Nani kasema kiki?
Labda kashatoa tamko Malkia Karen, watu wamejuaje kama ni kiki?
Unajua kiki inakuja pale ambapo watu wanataka kufanya jambo.
Ndio.
Inawezekana, lakini mimi naona kuna kiki nyingine hata azimati.
Hivi kweli ndio ufanye kiki?
Alafu swala la kiki sasa hivi limeisha ujue.
Ndio kiki ya kupigwa.
Kiki kwa masuala ya kiki sasa hivi hamna.
Kipigo kile, ile mialama.
Na mimi si ndo nakwambia.
Kwa kiki gani?
Kwani masuala ya kiki sasa hivi mimi siyaoni. Yaani eti mtu ndo eti ufanye jambo kwa sababu unataka kiki watu wakuone wakuzungumzie. Huku wewe unaumia, wewe kuweza mambo hayo.
Kwa Kwa sababu mimi nilikutana na posti ya Cox. Tunamfahamu Cox dawa yao, tunamfahamu ni mtu ambaye yuko karibu sana na wasanii. Sasa Cox alikuja akaandika kwenye ukurasa wake akaandika, yani jana nimejimaliza tena, hii imetoka leo na posti na kuonea huruma hadi nikaanza kumkumbuka Blogad, na kumbe ni movie, ilikuwa drama. Sema na mimi muda mwingine nakuaga na kiherehere sana. Ipo siku Shemu atakumwagia mafuta ya chipsi hapo bandani, sisi tutajua kiki, kumbe kweli. Endelea tu.
Kwa hiyo hichi tunachokizungumza sio kweli.
Kutokana na comment za watu wanavyozungumza, lakini sisi tumeona Malkia Karen kapigwa. Ila watu wengine wanakuja wasema kama ni kiki. Hatuwezi jua kama ni kiki, lakini sisi tunafuata kile ambacho amekizungumza muhusika.
Muhusika mwenyewe.
Malkia Karen mwenyewe kasema kwamba amepigwa na mume wake, kabamizwa mara 6 na baba watoto wake.
Na yeye kasema pia atachukua sheria, ataenda kufungua kesi, si ndio?
Sheria. Sasa kama watu mpaka wanawatagi mpaka na polisi. Yeah?
Hamna kiki hapo. Hicho kipigo yani hicho kipigo kimepigiko, yani kipigo kimepigwa kweli.
Kimepigika, kipigo kimepigika kwenye mwili wa mpigwaji kutoka kwa mpigaji.
Kipigo yani tukio limetokea kweli. Sasa labda mwanaume akaona sasa tayari nimeshakosea, naweza sasa nikaomba msamaha. Mimi si nimekwambia hapa Sami, wapenda nao wanapigana leo, kesho wanapatana. Umeelewa? Na hao ni wazazi. Sio, umeelewa vizuri? So ataenda kituoni, ni hasira na nini nini, baadaye utaambia wazazi na sheria pia itaona huyu haina haja tena, sababu tayari nyinyi mna watoto zaidi ya wawili, si ndio?
Ndio. Na mmeshaishi muda mrefu.
Kwa hiyo hapo sidhani kama kutakuwa kuna kesi kubwa tu.
Hiyo sio.
Ni mwanaume ambaye anafanya hivyo vitendo. Sisi wanaume tusio na miamko ya kupiga piga wanawake, unajua hapendi kupigwa.
Mwanamke apigwi kwa ngumi, anapigwa na upande wa, na siku hizi sio kanga, pesa tu.
Mwanamke anapigwa na hela ndo basi.
Nipige na hela, shughuli imeisha.
Mimi nimpe pole Malkia kwa adhabu ambayo amekutana nayo.
Yes, pole sana kwa Malkia Karen. Na hiyo ni adhabu.
Nadhani adhabu hii kama ulifanya makosa ulikuwa unastahili.
Sawa sawa.
Maana inawezekana huwezi kupigwa bure. Ushaona mtu ananyanyua tu mkono wake anakupiga tu bila sababu za msingi.
Lazima utakuwa umekosea.
Kuna sababu hapo katikati hapo. Inawezekana katukana, inawezekana pia na yeye, si unajua zile mambo ni mengi.
Kweli.
Unajua kuna watu wawili wanapitia vitu vingi sana ndani. Yaani mkiwa mnaishi wawili hivi.
Ni kweli.
Yaani nyinyi mnaishi wawili alafu ndani ya mwaka mjagombana.
Hatari. Ni hatari sana.
Haiwezekani. Na unaambiwa ili mapenzi yazidi kuwa mazuri, yani yazidi kushamiri, mapenzi yazidi kuwa na nguvu, lazima ngumi ngumi zile ziwepo.
Lazima mtu apigwe. Mimi mwenyewe napenda wewe.
Kuna wanawake
Mimi napenda hata kuambia hivi nitakupiga Sami.
ndo wanapenda hivyo.
Mimi napenda, mimi nasikia garafu ile nipige sasa, nipige tu. Yaani kijiraha fulani. Sasa kuna mwingine hawajaribiwi, anakupiga kweli.
Sasa wewe unajaribu, kumbe wewe unajaribu. Nipige tu, kumbe.
So unajua kwamba hawezi kunipiga.
Kuna movie moja niliona, yani huyo mwanamke ariziki kama hajapigwa na mumewe. Yaani atafanya kila sababu.
Apigwe.
Limradi tu atoe makozi, makofi, huku na huku na huku.
Wanawake wa Kikurya.
Baadaye kashavimba tena ndo hapo anajisogeza kwa mumewe. Vipi umeridhika? Nimeridhika. Maisha gani haya jamani?
Kuna siku utapigwa sehemu mbaya mara umeenda.
Ndio iko hivyo. Sasa kama alipopigwa ya Malkia Karen hapo unafikiri kuna nini?
Da, hatari na nusu. Sawa, story ndio ilikuwa hiyo, lakini kikubwa tu tutokomeze vipigo kwa wanawake zetu.
Ndio.
Na wanaume pia nao siku hizi wanapigwa, nao msiwapige wanaume. Jambo hilo tuliache kabisa. Lakini pia kwa nyie watu maarufu nao najua mnapitiaga changamoto zenu, lakini napo pia wengine wanazungumza kwamba eti watu maarufu wana viburi na dharau kwa wanaume zao.
Kwani huyo jamaa ni maarufu, mbona mimi simjui?
Anajulikana, afu ndo meneja wake.
Ni meneja yake? Mimi sijawahi kumjua.
Yaani kama vile mimi wewe ndo meneja wako.
Meneja siku zote mameneja walikuwa wanajificha.
Yaani kama vile mimi wewe ndo, kama vile mimi ndo meneja wako. Si kama Wizkid. Wizkid unajua amemuoa meneja wake.
Na hilo najua.
Mkewe ni meneja wake. Kwa hiyo hivyo.
Ndio anamsimamia na nini?
Kwa kazi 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 kazi.
Kama Wizkid pia na mwanae, si ndio anamsimamia mwanae? Yaani kamruhusu mwanae aimbe na nini na nini. Kwa hiyo
Kumbe ana mtoto mkubwa Wizkid. Amewahi.
amewahi sana. Mimi tu ndo nimechelewa Wizching.
Mbona Wizching?
Wizching, Wizkid.
Sawa, sisi kati tukiwa tunamaliza hapa tukujuze tuko na Iteno. Hawa ni watu ambao wanatoa huduma za afya, matibabu, kufanya full blood check up, yaani vipimo vya mwili mzima, kugundua tatizo ulilonalo kwa shilingi 30,000 tu, lakini pia wanaweza kukupa ushauri wa kiafya na kutoka kwa daktari aliyebobea kabisa.
Ndio.
Kubwa zaidi ambalo wanalifanya pia ni kuweza kutibu maradhi sugu ikiwemo sukari, presha ya moyo, presha ya macho, matatizo ya figo, matatizo ya kupata bawasili, tatizo la nguvu za kizazi, uzazi wa kike na wa kiume.
Kiume, sawa sawa.
Nilichotaka kukisema hapa, Mungu wangu.
Ndio.
Lakini pia kama una shida za kupata maumivu ya viungo, pingili za mgongo, yani uti wa mgongo kupata shida, wao pia wanatibu, bila kusahau pia wanaweza kuangalia ama pia kutibu ukuaji mbovu wa watoto wadogo. Una shida ya kiuno, matatizo ya akili pamoja na magonjwa mengine mengi, wao wanatibu. Hakuna gonjwa ambalo wanaliacha kulitibu. Wao wanatibu yote, kwa sababu pia Mwenyezi Mungu ameshusha kibali hicho kwenye mikono yao kuweza kutibu hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hivyo karibu sana Eternal, wanapatikana Kigogo Roundabout kwenye jengo la Richard Corner, ghorofa ya pili. Ukifika hapo unawapata kwa uzuri kabisa, lakini kwa nambari za simu bwana Ching Wiz waweze kuwajuza.
Haya bwana, kuna nambari za simu unaweza ukawapigia, manake 0777 71 75 96 unaweza ukawapigia. Lakini pia mimi nikujuze kuhusiana na biashara kupitia Eternal International, na kama wewe umefanya biashara ambazo hazijakupa faida ya aina yoyote, lakini biashara ya Eternal inaweza ikakupa faida ya kila siku, mwisho wa mwezi, na ukajiokotea tu mapesa kemkem huku ukiwa unafanya biashara. Juhudi zako ndio itakufanya wewe kuendelea kupata kipato cha kila siku na mwisho wa mwezi. Sasa unataka kupata hii elimu ya biashara, unataka kujiunga na Eternal, basi tuseme tu karibu hapa Kigogo Roundabout, na ukifika hapa utakutana na watu ambao watakupokea vizuri, na ukifika hapa mandhari yetu yanakuonyesha kabisa kuna kibango, utakutana na hapa kibango cha Eternal, itakwambia bana, moja kwa moja itakuonyesha fika hapo. Kwa hiyo ukifika hapo utauliza, jamani nimefika hapa, au utapiga namba za simu hizo zipo katika skrini yako. Sina la zaidi ya kusema kwamba unataka kufanya biashara, jisogeze Eternal International. Tuko hapa Kigogo Roundabout na tunapatikana hapa masaa 24. Tuko hapa.
Sawa, sisi tuseme asante sana kwa kuwa na sisi, lakini pia asante kwa wewe ambaye umeichagua 69 Media Pro kwa kusubscribe, lakini pia kwa kushusha comment yako hapo, kwa kulike na kushare.
Yeah.
Shukrani nyingi sana. Mimi hapa ni Sami Baby
Mimi naitwa Ching, Instagram usisahau kutufollow pale 69 Media TZ, tuko live. Bye bye.
na maisha.